Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini NATO mpaka sasa wameogopa kuivamia Urusi? Ulishawahi kujiuliza swali la kiusomi, yani technical question, kwa nini mpaka sasa hivi NATO hawajaigusa Russia militarily, yani kijeshi? Ulishawahi kujiuliza? Na tangia hii vita ianze kati ya Urusi na NATO, ni nani mwenye kauli za kishujaa kuliko mwenzake? Siku zote imekuwa ni Urusi ndio mwenye kauli za kishujaa kuliko NATO, ambao wao ni wengi kuliko Urusi. Lakini kwa nini wanaogopa kuivamia? Sasa leo nataka nikupe ukweli kwa nini NATO hawawezi na hawatakaa wawazi kuivamia Urusi. Kwa sababu hasara itakayopatikana kuigusa Urusi, NATO hawawezi kurecover. Kwa sababu kumbuka, baada ya vita ya pili ya dunia ambayo kihali halisi Marekani hakupigana hiyo vita, yeye alikuwa mfanyabiashara vitani. Marekani anaitwa war merchant katika vita ya pili ya dunia. Mshiriki mkuu wa vita ya pili ya dunia ni Urusi akipigana na Ujerumani ambaye alikuwa na washirika zake. Na Urusi alipoteza manpower ya milioni 20, binadamu milioni 20 mpaka anaishinda ile vita. Sasa katika miezi ya karibuni au mwezi wa 9 huu uanze mpaka tunakuja wa 10 mwaka huu 2024, 2024, Zelensky amekuwa akilia, anaomba apewe silaha za kupiga ndani ya Urusi, yani long range missile, kupiga ndani ya nchi ya Urusi direct. Lakini NATO wamekuwa wanasita kumpa hiyo go ahead. Sasa juzi mwezi wa 9 tarehe 19, spika wa bunge dogo la Urusi alitoa kauli moja ya kishujaa ya hatari sana. Kauli hiyo alisema hivi: Ulaya wanatakiwa watambue kwamba itachukua shetani R28, kombora la masafa marefu la Urusi hilo, dakika 3 na sekunde 20 kubomoa bunge lao lililo hapo Ufaransa, Strasbourg. Huyo sio Putin aliyesema hayo maneno. Huyo ni spika wa bunge dogo linaitwa State of Duma, inaitwa Duma. Alikuwa anajibu kelele za Zelensky kutaka apewe makombora ya masafa marefu ya kuipiga Urusi. Warusi wana makombora yao mawili ambayo ni ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, mawili yanaitwa Sarmat. Kuna Sarmat 1 na Sarmat 2. Lakini Wamarekani wanayaitaga Shetani 1 na Shetani 2. Wamarekani wameyaita mabomu Shetani, yani Satan. Lakini kwa Warusi hayaitwi Shetani, yanaitwa Sarmat. Sasa nataka nikupe specific la Satani 2 ambalo hilo lilianza kutengenezwa rasmi 2015 na likaingia katika uwanja wa vita, yani in combat duty weapon, juzi tarehe mwaka jana 2023 mwezi wa pili. Manake silaha isha be tested, isha be approved. Hii ndiyo silaha inayowapa kiburi Warusi, na hii ndiyo silaha inayowafanya Wamarekani na Ulaya wasidhubutu hata kidogo kuwaza kuivamia Urusi. Huyu anaitwa Shetani 2 R28. Range yake kwanza, cha kwanza uwezo wake wa kusafiri, range ina uwezo wa kusafiri kilomita 10,000 hadi 18,000. Maana yake ni nini? Inaweza ikatoka kaskazini mwa ncha ya dunia mpaka kusini mwa ncha ya dunia. Maana yake zaidi ni nini? Shetani tu ana uwezo wa kupiga target yoyote iliyo katika uso wa dunia. Sehemu yoyote ile ambayo shetani akitaka kuipiga ana uwezo wa kupiga pasipo na kipingamizi chochote. Kumbuka shetani tu 28 anaweza kupita air defense yoyote unayojua wewe duniani. Any air defense, shetani tu ana uwezo wa kuipita. Shetani tu ana uwezo wa kubeba mzigo wa tani 10 akawa nao angani. Hizo ni specific nazidi kukupa. Shetani tu ana uwezo wa kubeba, maanake ana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia 10 mpaka 16 akasafiri navyo. Shetani tu huyo. Shetani tu ana uwezo wa kubeba hypersonic glide vehicle. Kumbuka teknolojia ya hypersonic mpaka sasa hivi tunavyozungumza Amerika hajaimiliki. Wanaomiliki hypersonic mpaka sasa ni Urusi, China na Iran, ambayo juzi alitumia kuipiga Israeli. Juzi kama umesikia Israeli amepigwa, ilitumika hypersonic, na Waisraeli wamekuwa wakidai wao ndo wana the best air defense system duniani, lakini Iran aliwaonyesha kwamba nyie hamna the best air defense, tunakwenda kuwapigeni, na kweli walipigika. Kumbuka Waisraeli wana defense system nyingi sana, wana Iron Dome, wana David Sling, sijui wana ipi tena, wana kama tatu. Imagine zote tatu zilibe penetrated na yale mabomu yakaingia ndani ya Israel. Mfumo gani uliotumika ni hypersonic. Ninavyosema kitu kinasafiri kwa hypersonic speed, ni speed ambayo inashinda speed ya sauti. So when you hear the word hypersonic ni faster than the speed of sound. Sasa shetani tu ana uwezo wa kubeba hizo hypersonic glide vehicles 24 au dazani mbili. Sasa maana yake nini? Kwa nini wa Marekani na Ulaya wanaogopa kumsaidia Zelensky katika level ya kumpiga Putin au ya kumchokoza Putin? Sio kumpiga, basically Zelensky ana uwezo wa kumpiga Putin, wala Ulaya na Marekani hawawezi kumpiga Putin.
Kumgusa Putin ni vita ya tatu ambayo hasara yake irreplaceable damage, yaani ni damage ambayo, kwa sababu dunia ya leo ukiingia kwenye vita ya tatu itapigana kwa muda mfupi sana, kwa sababu ni is all about nuclear. Nuclear inapigwa Ulaya, inapigwa Marekani, inapigwa Urusi ndani ya wiki, ndani ya sio wiki, siku tatu wamekufa watu milioni 60, vita imeisha, tofauti na vita ya zamani. Kwa hiyo shetani tu ndiyo breki ya Marekani na Ulaya au NATO kwa ujumla katika kuigusa Urusi, na hawasitagi kusema uwezo wa bomu lao, na sio kusema kiukweli ni kwamba Marekani wanajua hii silaha ya Urusi, wanaijua. Ndio maana wao huwa wanaitaga shetani, hawaitagi Sarmat kama Warusi wanavyoita, no, wanaitaga shetani tu. Unakumbuka mara ya mwisho Zelensky anaomba makombora ya masafa marefu kutoka Ujerumani, Medvedev ambayo ndo mkuu wa kamati ya ulinzi ya Urusi, Medvedev watu wanaomjua, aliwaambia Wajerumani, kimpa huyu mtoto hizo Taurus missile, the Iskander will be in Bundeswehr. Iskander ni aina nyingine ya bomu la Warusi ambalo huwa linatumika sana kuua hizi air defense ambazo Zelensky anapewa. Ukisikia Iskander imenyanyuka, jua kuna air defense iliyo Urusi, iliyo ndani ya Ukraine inaenda kuharibiwa. Iskander na hypersonic ni silaha mbili ambazo Warusi wakizitumia kuna specific important target ambayo ni lazima iharibiwe kwa gharama yoyote ile, kwa sababu Iskander na hypersonic ni mabomu very expensive. Kwa hiyo na Warusi na Wamarekani wanajua kwamba Iskander ikinyanyuka kuna kitu cha muhimu cha kwenda kuharibu. Medvedev aliwaambia Wajerumani Iskander itakuwa kwenye Bundeswehr. Bundeswehr ni kituo cha kijeshi cha Wajerumani. Mimi swali langu wanajiulizaga, kwa nini Warusi wawe na kauli za kishujaa hivyo kwa kina NATO na Marekani, wakati kati ya watu ambao wana kauli za kishujaa, na sisi sote ni mashahidi, tumelelewa na kauli za kishujaa za Marekani kwamba yeye ndo ana uwezo wa kumfanya yeyote chochote anachokitaka, ni Marekani na Ulaya wake. Lakini why katika ugomvi huu Marekani hana kauli za kishujaa? Kwa sababu kuna shetani 1 na shetani 2. Ndio deadliest weapon possessed by Russia, deadliest, na Wamarekani wanajua. Kumbuka tunavyoongea sasa hivi, hypersonic technology Marekani hajamiliki. Amefanya majaribio mara tatu na yote amefail. Imagine, si ndio taifa lenu kubwa? Sio kubwa la kwetu, kwa sababu mimi nimelelewa kizazi cha Marekani kwamba kila kitu wanaweza wao, wao ndio super power, wanaweza wakamfanya katika uwanja, katika vita zote Amerika amewahi kupigana. Amerika hajawahi kupigana vita ile serious, yani vita ya kuchinjana. Vita yote Amerika amepigana ni kunyonga, kwa sababu unapopigana na mtu kama Libya yule unamnyonga, unapopigana na mtu kama Iraq yule unamnyonga, lakini kupigana na mkubwa mwenzako kama Urusi alivyopigana na Ujerumani kipindi hicho, kwa sababu kipindi Ujerumani anapigana na Urusi, yani ilikuwa Soviet, Ujerumani alikuwa ndo baba wa dunia. Wote tumepita shuleni, tumesoma issue ya Berlin Conference, ule mkutano wa kugawana bara la Afrika. Kwa nini ulifanyika Ujerumani miaka hiyo? Kwa sababu Ujerumani ndo ilikuwa inatawala dunia kwa kipindi hicho. Kama unavyoona leo hii kila kitu New York, New York, New York. Kipindi hicho kila kitu ni Berlin. Ndio maana ule mkutano ukaitwa Berlin Conference. Lakini vita ya pili ya dunia ilivyoamka, majeshi ya Urusi yalianzia Moscow, ilikuwa inaitwa Soviet kipindi hicho, break ikawa ni Berlin. Kwa hiyo Warusi walitawala Berlin mpaka 90. Wakati ukuta wa Berlin unakuja kuvunjwa, Wajerumani wanaungana na Soviet inavunjika kwa ujinga wa Gorbachev, inabaki Urusi kama Urusi, na Urusi inajijenga kwa sababu katika vita ikiisha kuna kitu kinaitwa demilitarization, yani unamuua mwenzako kijeshi total, humruhusu kuji remilitarize, kujigroup tena kijeshi. Kwa baada ya vita ya pili ya dunia, Urusi au Soviet kipindi hicho hawakumruhusu Ujerumani ajiremilitarize. Kwa baada ya vita ya pili, manake Ujerumani ilikaliwa na Urusi mpaka 90, Urusi inakuja Soviet inakuja kusambaratika. So my take, what I wanna say ni kwamba issue ya Urusi kupigana na NATO hiyo haitakaa itokee. Mbwa atabweka, atakwenda atakunywa maji atalala. Mbwa atabweka, atakunywa maji atalala. Kumbuka tuko kwenye multipolar world order na sio unipolar. Hatuko kwenye dunia ya mkubwa ni mmoja tena, imekwisha hiyo. Kwa hiyo ujue ukweli kwa nini Marekani haiwezi kupigana na Urusi mpaka Yesu arudi. Militarily speaking, Russia is powerful than America mbali sana. Kumbuka kizazi chetu sisi ni kile kilicholelewa na mavideo ya kina Rambo, ya kina Schwarzenegger, sijui ya kina nani, video za Vietnam tukijua kwamba America is everything. Lakini vita hii ya Russia na Ukraine ime disclose udhaifu mkubwa sana wa Amerika katika military speak. Na siku zote aliyekuwa ambao wamekuwa wakisema kwamba America is weaker than Russia ni Wamarekani wenyewe. Kuna mtu anaitwa Scott Ritter.
Sasa hivi pasipoti yake imeshikiliwa na serikali ya Marekani. Huyu bwana ni mtu mkubwa, alikuwa ni UN Inspector of Weapon. Ni mtu mkubwa, ni Marekani mkubwa sana, lakini amekulia Urusi sana kwa sababu ya programu ambayo Warusi na Wamarekani walikuwa nayo zamani katika masuala ya silaha, kwamba walikuwa wanatembeleana katika site zao za kijeshi katika kumaintain ule usalama wa dunia, kwa sababu kumbuka Urusi ndio mwenye silaha nyingi za nyuklia akifuatiwa na Marekani. Kwa hiyo in general hao ndio watu wanaoshikilia usalama wa dunia. Kwa hiyo wakaingia makubaliano wao wawili kwamba watakuwa na kama kutembeleana kwenye military site zao. Kwa upande wa Marekani walikuwa wamempeleka Scott Ritter. Kwa hiyo Scott Ritter anaijua Urusi kuliko Marekani yote naweza nikasema. Na tangia ugomvi huu uanze day one, Scott Ritter amekuwa akiwaambia Waamerika ni ngumu sisi kuligusa hili taifa, kwa sababu kwanza lina mzuka wa vita. Yani naturally Scott Ritter anakuambia Warusi wana mzuka wa vita, wakati kwa Amerika ile mobilization, yani kupata wanajeshi tu ni kazi, kwa sababu wameharibu kizazi chao. So all in all, shetani 1 na shetani 2 ndizo silaha zinazoiumiza kichwa Amerika, kwa sababu shetani anabeba mzigo mkubwa akiwa angani. Shetani anaweza kubeba vichwa vya nyuklia zaidi ya dazani moja. Manake shetani akinyanyuka, shetani mmoja anaweza kaisambaratisha Ulaya yote. Shetani mwingine na mara ya mwisho nadhani Medvedev aliwaambia wa Marekani inachukua nusu saa shetani kutoka Urusi mpaka kuingia Marekani katikati, yani kupiga sehemu yote anayotaka Marekani. Half an hour, Summit 28 will be in American soil. Wanakuwaga na kauli za kishujaa sana Warusi. Kwa nini? Jibu ni shetani 1, shetani 2.